Sikwambii mauti yakoje na safari ya kuelekea kwa Mola wetu ikoje. Hebu sikia maneno haya na kisa hiki kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunazika mmoja katika masahaba zake maansar ambaye amekufa. Wakati wanamzika, jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala shafiri alqabr, Mtume ameketi pembeni pembeni ya kaburi. Kukaa juu ya kaburi haifai, pembeni ya kaburi. Mtume anaangalia jinsi sahaba yule watu wanavyomchukua, wanamuingiza ndani ya mwanandani, wanamgeuza, wanamuweka, anatafakari, anaangalia. Fabaka hata balla thara, Mtume analia mpaka machozi yanaonyesha kwenye ardhi. Yani Mtume analia mpaka machozi yanadondoka kwenye ardhi. Anawageukia masahaba zake, anasema ya ikhwani, enyi ndugu zangu, enyi ndugu zangu, limithli hadha, kwa mfano wa ndugu yetu huyu tunamweka hapa, faiduhu, hebu tuanze safari, tujiandae, tujiandae. Hivi wewe umetafakari hali hii? Umejiandaaje wewe? Wewe hujawahi kumzika baba yako, mama yako, shangazi yako, mjomba wako, rafiki yako. Hebu angalia wakati umefika makaburini, indama tahdhuru ljanaza liakhi au sadiqin au azizun laka fi lmaqbara, wakati wewe umehudhuria makaburini kumstiri ndugu yako wa karibu kabisa, kipenzi chako unayemjua, wa thamani katika moyo wako, upo makaburini, fi lmaqbara, waraita nnas yarmuna alayhi fawqa taraf, unaona watu wanagombania koleo, wanaweka pale, watatayakan annaka lan tarahu mara thania, wewe unajua siwezi kumwona baba yangu mara ya pili, huyu baba yangu simuoni tena, huyu baba yangu simuoni tena, mama yangu, shangazi yangu, mjomba wangu katika maisha ya ulimwengu, huyu rafiki yangu, partner wangu ndio tunamstiri hapa. Wewe Muislamu, hivi hili tukio halikufanyi halikushtui kujiandaa na safari ya kuelekea kwa Mola wako?